Hii ni siri ya ufalme wa Mungu, ni siri ya ufalme wa Mungu. Ndani ya zile kurasa 7 kwenye hiki kitabu cha Injili ya Ufalme, ndani ya hizi kurasa 7 kwenye Injili ya Ufalme, wakati Bwana ananionyesha maono, kitabu kinashuka juu ya Tanzania chenye kurasa 7. Kila ukurasa una maneno mbele na nyuma yake, na ukurasa wa kwanza umeandikwa maneno juu ya Tanzania. Sikiliza nikwambie, takatifu wa Mungu, hii ni siri ya ajabu mno, ni siri ya ajabu mno. Ndani ya hicho kitabu naliona mauaji katika uchaguzi wa mwaka 2025. Baadhi ya maneno kwenye ukurasa wa kwanza ni damu kumwagika katika uchaguzi wa mwaka 2025. Ndio maana nawaalika watu kuja kuomba Suma JKT tarehe ya 12 Jumapili hii. Ninawaalika kuja kuomba kumtafuta Mungu uso, maana ndani ya kile kitabu ukurasa wa kwanza una damu. Bwana akaniambia, wako wapi wainuke watu ili wazuie upanga usimwagike, kila upanga juu ya mwenzake, ili upanga usikae juu ya kila mtu, upanga usikae juu ya kila mtu na mwenzake, wazuie damu isiweze kumwagika juu ya Tanzania. Sikiliza, hatuombi uchaguzi unapofika, tunaomba mwaka mmoja kabla ya uchaguzi haujafika. Na mwaka huu, mwezi huu wa 11 ndio mwaka Bwana alioniambia imebaki miezi miwili tu kukamilisha mwaka 2023. Ni wako wapi wakusanye waombaji kuja kuomba na kulia na kumtafuta Bwana uso kwa ajili ya kuzuia damu kumwagika. Lakini ndani ya miezi miwili hii Bwana aliniambia ya kwamba tsunami inakwenda kupiga Dar es Salaam kwa kiwango cha ajabu, kama nilivyosema mwezi ule wa pili mwaka huu, wakati Bwana ananionyesha mapigo juu ya Tanzania na dunia nzima, kila mahali, kila nchi itaomboleza. Lakini Bwana aliponionyesha tsunami ya kwamba imebaki miezi miwili atakapokwenda kuipiga Kigamboni na ukanda wa Bahari Beach kuelekea Ununio, kuelekea Magogoni, maeneo hayo ya Posta, tsunami itapiga. Bwana akaniambia, waambie watu wa Dar es Salaam wainuke kunitafuta uso, wainuke kama mtu mmoja, waje kunitafuta uso na kulia. Hebu watu wa Dar es Salaam jitokezeni kwa wingi, tuje tumuombe Bwana kuzuia ghadhabu yake inayokwenda kumwagika. Sikiliza, hii El Nino unayoiona bado haijaanza ghadhabu ya Mungu. Hii ni rasharasha tu. Hebu tusimameni kumwomba Mungu ili taifa letu lipate kupona, nchi yetu ipate kupona, maafa mbalimbali yanayoendelea kutokea katika taifa letu yapate kuzuiliwa, na huruma ya Mungu iko kubwa sana kama watu wataomba na kumtafuta Bwana uso. Sikiliza, nitafunua kile kitabu chenye kurasa 7 juu ya Tanzania. Nitakifunua hicho kitabu chenye kurasa 7 na mambo yote nitayaeleza. Kama waombaji watajitokeza kwa wingi kumtafuta Bwana uso, maafa yatazuiliwa, majanga yatazuiliwa, mapigo yatazuiliwa. Wako wapi kulia kwa ajili ya nchi yetu Tanzania? Mungu apate kuwajalia, muitikie kama mtu mmoja. Bwana akaniambia waambie watu waitikie kama mtu mmoja, maana damu itakayokwenda kumwagika haijawahi kutokea katika taifa hili tangu limeanza kuwepo. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 nimeona upanga umesimama kwenye hicho kitabu, nimeona damu zimechuruzika kwenye huo ukurasa wa kwanza. Wanawake na watoto wanalia, vijana wanalia kwa ajili ya uchaguzi, maana damu imemwagika, imesambaa, imetapakaa Tanzania nzima. Sikiliza watu wa Mungu, njooni tumlilie Bwana. Ni pale Suma JKT Mwenge tarehe 12 ya mwezi huu wa 11. Mungu awabariki mlio tayari kumtafuta Bwana uso, ili Mungu aizuie ghadhabu yake. Oh, hallelujah. Jesus, Jesus. Hurumia Tanzania, hurumia Afrika, hurumia Tanzania, hurumia Afrika. Jesus.
Ebubedike.